Wa usikii saa mazee, kuna caretaker fulani mwenye alibet Aviator na 100K ya rent ya wenyewe. Amini usiamini mazee, vile tunabonga saa hizi ako MIA, missing in action. Saizi ndio ma investigations zinapigwa zijulikane. Huyu jamaa after vile alibet na pesa ya wenyewe alihepa akaenda wapi? Si unajuanga mboka za macaretaker kuosha ploti nini, wewe acha hizo kazi zao. Sasa ile kazi moja yenye huyu caretaker alikuwa nayo, kwanza anaitwa Kimani. Kimani, kazi moja yenye Kimani alikuwa nayo ilikuwa kuokotanga rent, alafu yeye anaenda anapelekea bosi landlord sasa. Lakini saa mazee, amini usiamini, kumbe huyu landlord anashangaa, rada, kwani Kimani mazee ako wapi? Aniletee pesa yangu. Sasa ndio yeye anaamua kutoka mahali penye ako landlord sasa akuje kwa premise yake, akuje ajichukulie hii rent yake, hata akijuanga kwani Kimani wa mine rada ako wapi. Usikii saa mazee akifika anaenda kuitisha rent. Ghafla binvu we, rent tena unaitisha mwezi gani? Kwani tunalipa rent mara ngapi? Si tulishakupatia rent. Ala ala, kumbe sasa hapa hivi ndio pale penye mazee inajulikana. Kumbe Kimani ni mtu mwenye anakonga na noma ikikam ni kwa gambling, na after hours walimpatia maganji zikafika 100K, yeye alienda akaziekelea Aviator akingoja ndege ifike times 2. He, kwani ndege haijafliwa we 1.01. Ghafla binvu mazee bazenga akaingia ingia. So vile tunabonga saa hizi, huyo landlord wake anajipanga kwenda kutafuta justice huko hivyo kwa koti mazee, aende ajue ni aje. Sasa hapa hivi akienda kusue, atasue nani? Atasue hao wenye amekataa kumlipa ama atasue ule caretaker mwenye aliingia ingia na hizo maganji zake? Caretaker mazee, hataki mchezo bana. Na unajua history ya Aviator, kuna day fulani ni last week but one, kuna mode fulani wa JSS wako hivyo pande za Elgeyo Marakwet alienda akachukua loan ya 950K, akakuja akaenda akabet, ikaingia ingia. Sasa vile iliingia ingia bazenga, si akaenda mtaani kwake akaambia wife wake, mazee usikii bana, mi naomba nikienda, asa akamwambia naenda place fulani, nikienda mazee nakupenda sana na pia shughulikie mtoi wangu, lakini nitarudi. Sasa ndio bazenga akaenda kidogo kidogo, wife anashangaa, mazee arudi, si anaambia familia yake. Familia yake inaenda inapata huyu bazenga wa Elgeyo Marakwet amejigenyesha mazee. Aviator, Aviator mzee, wewe nikuulize, una bettingi hiyo kitu ya Aviator? Na like wewe ukibet unakuanga umejiplace wapi kwa like uko addicted, like huwezi kaa na pesa kwa M-Pesa ama namna gani?